League mara mbili, robo finali, Simba Queens ambayo imechukua back to back, timu yetu ya vijana. Kwa ni washukuru sana. Baada ya mashabiki, kwa nini mashabiki leo tusingefika hapa bila mashabiki? Kila tunapokwenda hawa ndugu zetu wanajitokeza kwa hali na mali. Kwa hivyo, kwa heshima kubwa na taadhima, mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla, nawashukuru sana sana sana. Lakini nije kwenye issue ya pili, madhumuni ya hii press conference ni nini? Kushukuru pia waandishi wa habari lakini pia kushukuru wachezaji. Kwani wachezaji mwisho yote tunaweza kupiga kelele, lakini wachezaji ndio ambao wanacheza. Kwamba wachezaji wa Simba Sports Club, wa Simba Queens na vijana na kuwapongeza. La tatu nataka ni unajua kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC imeshatupa ruksa. Imeshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe, mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili pia naomba nitoe shukrani kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mkumbo ambaye FCC ilikuwa chini yake. Nimshukuru kutusaidia kumaliza hili jambo. Pia nishukuru.
Mdhamini fulani akidhamini klabu fulani, basi na kilabu kingine kikubali masharti yale yale ya udhamini. Kwenye ligi kuu tulionayo, kila klabu ina udhamini wake na hakuna mtu ambaye anafanya ulinganifu. Kwa hiyo sioni mantiki yoyote ambayo inailazimisha Simba kuwa. Kwa hiyo Simba wanao uhuru wao wa kujichagulia wadhamini wao na wanao uhuru wa kujiamulia utaratibu wao wa kupata wadhamini. Kwa hiyo nilidhani ni top up kidogo kwenye maelezo ya mwenyekiti wetu wa bodi.
Mheshimiwa waandishi, tuna maelekezo jamani ya kuambia kwamba tunatakiwa tumalize huu mkutano. Sio sisi jamani, naomba radhi sana. Najua iko hivi, naomba kutoa ahadi moja kwa waandishi. Mwenyekiti wa bodi atakutana na waandishi wa habari katika muda sio mrefu, kati ya mwezi hii leo mpaka naomba siku 14 nadhani, kama mambo yatakwenda kama tulivyopanga. Kwa hiyo mtapata nafasi nyingine ya kuuliza maswali, nawaomba.
Mpe nafasi.
Sasa ya basi huyu kijana amesema Abdu amesema na swali moja kuhusu jambo la leo, labda la ufafanuzi wa kitu gani. Kwa hiyo naomba jamani, tuko chini ya miguu, tunawaomba tumeachiwa tufanye mkutano, tusitumie vibaya kuudhi mamlaka zingine. Naam, Abdu, uliza swala kuhusu tukio la leo.
Mwenyekiti, bado umemwacha mataa wanachama na mashabiki wa Simba. Kwa maana gani? Kwa maana umesema kwamba mchakato umeshakamilika, kuna baadhi ya vitu, miongoni mwa vitu ambavyo umesema havijakamilika ni swala la fedha ambalo umelikamilisha leo, lakini kuna vitu Chache wanachama wangependa kujua, lakini kitu kingine ambacho nafikiri ni vyema wanachama kukijua ni kwamba nguvu ya upande wa wanachama ni ipi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Simba itaendelea na mfumo ama structure ambayo iliyokuwa nayo ya wewe kuongoza bodi. Tunahitaji kujua nafasi ya wanachama kwenye hii transformation ni nini, kwa sababu naamini kwamba FCC katika hayo makubaliano ambayo wamewaeleza lazima litakuwepo.
Ya, kwanza niseme tu kwamba kwa kuwa swali limekuja meza kuu nilijibu mimi. Nadhani katika siku chache zinazofuata tutaitisha mkutano mwingine ambao tutatoa ufafanuzi kwamba upande wa wanachama ni masharti yepi ambayo wamepewa kutoka FCC kwa ajili ya kumaliza hayo mabadiliko ambayo yamekubalika. Kwa hiyo yapo maelekezo ambayo yametolewa na moja kati ya maelekezo ilikuwa ni fedha kuwekwa. Kwa hiyo fedha imeshawekwa. Sasa tunaenda kwa upande wa wanachama, ni masharti yapi? Tutatoa utaratibu wiki inayofuata, tutawaeleza wanachama wote wa Simba, tutaeleza mfumo mzima na jinsi ambavyo share za wanachama zitakavyokuwa, kwa sababu yapo mambo mengi, kuna sharing arrangement na kila kitu tutakuja kuizungumza wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa tukubaliane tu kwamba upande wa mwekezaji tumeshakubaliana na kile kilichotakikana kuwekezwa kimewekezwa. Hayo mengine yanayofuata tutakuja kueleza kwa upande wa wanachama. Nadhani huo mkutano utakuwa ni mwingine tena na utawashirikisha viongozi wote waliokuwepo. Lakini lugha ambayo umeitumia kidogo haikuwa si sawa sana kusema kwamba wanachama wameachwa kwenye mataa. Sasa sijui unazungumzia taa zipi, hizi zilizokuwemo humu ndani au zilikuwa wapi? Lakini niseme tu kwamba wanachama wa Simba wako aware na wanaelewa kila kinachoendelea na wala hatuna sababu ya kuwatengenezea necessary tension. Sisi tunaowawakilisha katika uongozi kwa maana ya mwenyekiti wao, wajumbe wa bodi pamoja na trustees wetu, tunafuatilia na tunaangalia kila moja. Kwenye meza hii ameongezeka hapa, yupo naibu katibu mkuu hapa. Ni katika hali hii ya kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendi nje ya mstari. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mstari.
Mimi ni kidogo niongeze, unajua huko nyuma tulikuwa tunaongea bilioni 20, sasa hivi imekuwa bilioni 43, itafika 45. Kwa hivyo wanachama watapata hisa zao, lakini hisa zao sasa kama ilikuwa ni milioni 4 au milioni 3 itakuwa milioni 6. Kwa hiyo ni muhimu wajue watapata haki zao, kwa nini ni ahadi yangu, na mwenyekiti atasimamia hilo na namshukuru. Asante sana.
Ndugu waandishi, mwenyekiti ameshazungumza, fursa itakuwepo. Bado Simba ipo. Mwezi wa 8 unaanza kesho, unajua mwezi wa 8 ni mwezi wa Simba. Tutakuwa tuko pamoja. Naomba yes.
Naomba mdhamini aseme.
Ah, kabisa.
Swali moja la mwisho basi, si rahisi tu,
Hakuna swali rahisi.
rahisi na fupi sana.
Naam, naomba kwanza mdhamini anataka kusalimia kidogo, ana taarifa. Dakika moja. Mdhamini, naomba mdhamini uhusike dakika moja alafu tutajua tutafanya baada ya hapo. Naam. Ndio tutamaliza.
Kwa niaba ya wadhamini na wanachama wa Simba, nachukua nafasi hii kwanza kushukuru kwamba mchakato wetu unafikia hatua za mwisho, tuko kwenye asilimia kama 98. Kama ambavyo mwenyekiti wa klabu ya Simba alivyozungumza, ni kwamba hatua ambayo tulikuwa tumefikia makubaliano kati ya FCC.